Vigumu sana kuingia peponi, na ndio maana tumetanguliza, unaweza ukafanya amali zako nyingi nzuri, ukafanya matendo yako mazuri mengi kwa kutengeneza akhera yako, lakini ukawa na ugonjwa huu, na ugonjwa huu ya kwamba ukiwa na husda, basi amali zako zote zinapeperuka tu, kama tunavyoona kuni tunavyoendelea kuchochea, tunaweza tukaleta mamikokoteni na mamikokoteni, magari na magari, lakini kila tunapozichoma zinaungua na zinaisha pale pale, hakuna kinachobaki. Kwa hiyo ukiwa na ugonjwa huo, na maana kwamba amali zako zote unazozitengeneza ni hakuna. Lakini pia husda imefika pahala mpaka watu wanapigana. Yote haya ni nini? Watu wanamwagana damu, watu wanakatana mapanga. Yote haya ni husda. Kwa nini amiliki hichi hiki ili mimi nistahiki kukimiliki mimi? Inachukua mtu anachukua panga kwenda kumuua ndugu yake ili aweze kumiliki bodaboda mwenzake aloichukua imani ya mkataba ili aweze kuimiliki yeye tu. Haya yote ni husda. Kwa nini fulani awe na kitu fulani? Mtu anaingilia jukumu la kwenda kumtoa uhai wake mtu kwa sababu ya nini? Husda. Mtu yuko tayari kwenda kumvamia ndugu yake amejipumzisha ndani na kumpiga mapanga na kumuua kabisa. Lengo na madhumuni achukue vile vitu ambavyo anamiliki ambazo ni miongoni mwa neema ambazo amemneemesha Allahu tabaraka wa taala. Yote hayo ni husda. Kwani kumuua mtu mmoja ni kana kwamba umeiua jamii nzima. Lakini pia kumwacha yule mtu akawa yuko hai ni kana kwamba umewaacha watu wengi au watu wote wakiwa hai. Sasa kwa nini umuue mtu na hali ya kuwa hana stahiki ya kuuliwa mtu huyu? Ni kuonesha miongoni mwa yale madhambi makubwa umeshiriki kuyafanya katika yale madhambi makubwa, kwa sababu nafsi inapouliwa inauliwa kwa isipokuwa inauliwa kwa haki, haiuliwi hivi hivi tu. Sasa unapochukua jukumu la kwenda kuua, yote na yote ni kwa sababu ya kutamani zile neema ambazo alizokuwa nazo ndugu yako. Haya yote tumeyashuhudia yote kwa macho haya. Watu wanauliwa ili waweze kunyang'anywa zile neema zao ambazo ni miongoni mwa neema ambazo wameneemeshwa na Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ni kuonesha ugonjwa wa husda ni ugonjwa mbaya sana. Unaweza ukafanya amali nyingi sana, ukafanya khairati nyingi sana, lakini kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ni vigumu sana, kwa sababu ukiwa na ugonjwa huu ni ugonjwa ni mbaya sana, ni ugonjwa mbaya sana. Haya yote yanafanyika na sisi tunayaona, lakini pia tiba yake kabisa kubwa ni kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala asikupe tamani kama hiyo ya kutamani kufika pahala ukaondosha ule utu uliokuwa nao na kuingia sasa we ni kuwa ni mnyama, kwa sababu unapofika pahala unamuua mtu, bimaana hata ule utu ushakuwa huna. Kwa sababu yote hayo ni kutamani neema za mwenzako ambazo amemneemesha Allah tabaraka wa taala, ili uweze kumtoa uhai wake na uweze kumiliki. Kwa hiyo huu ni mtihani mkubwa, lakini pia ugonjwa huu si kana kwamba ugonjwa uko kama ugonjwa wa kansa, kwa sababu ugonjwa huu ukiondoka nao hapa duniani, ugonjwa huu utakwenda nao mpaka mbele za Allah tabaraka wa taala, kwa sababu unaweza ukaumwa kensa hapa hapa duniani, lakini ukifa kensa ndio imeisha. Unaweza ukaumwa ugonjwa wa moyo pressure, lakini ukifa ndio pressure imeisha. Huwezi kwenda kufufuliwa tena kwa Allah subhanahu wa ta'ala ukiwa na ugonjwa wa sukari, si pressure, sijui una kensa, hakuna tena magonjwa hayo. Lakini ugonjwa huu ni ugonjwa mbaya sana, unaondoka nao ukiwa nao duniani na unaondoka nao mpaka mbele za Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ni kuonesha ni ugonjwa mbaya sana. Namuomba Mwenyezi Mungu kwa utukufu wa siku ya leo na kwa ukarimu wake Allahu tabaraka wa taala atuondoshee ugonjwa huo, lakini pia na aturudishie mapenzi ya kupenda ndugu zetu wafanikiwe ili na sisi tufanikiwe, kwa sababu anapopata ndugu yetu ndiko na sisi kuneemeka kupitia ndugu yetu.
Kwa sababu ndugu zetu wanapozipata ndiko sisi faraja yetu kuona maendeleo yanakuwa ni mazuri. Lakini pia si hivyo tu, wanavyomiliki kama ni gari, na sisi ndio tunapata usafiri kusafiria kupitia gari zao. Lakini pia si hivyo tu, neema nyingi ambazo wanamiliki nyumba, ndipo sisi na sisi tunapata kulala humo kwenye nyumba zao. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala aturudishie mapenzi yaliyokuwa mazuri kwa ndugu zetu. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allahum turhamun. Fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna a'tainaka alkawthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim wa huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.